Hatimaye Harmonize ameanza kujitangaza kwamba yuko single huku akionyesha hali ya kuumizwa na wanawake na kutotaka kuingia tena kwenye mapenzi. Hakika hilo tukio ambalo Harmonize amepigwa na KAJALA ni tukio babu kubwa kiasi cha kwamba mpaka mtu atamani tena kupenda, atamani tena kuingia kwenye mahusiano mengine, atamani tena kuwa na mwanamke, basi inabidi uangalie mahusiano yake yaliyopita waliachana achana vipi, kwa sababu unaweza ukawa kwenye mahusiano mengi sana, lakini the way yani ile day mtu anakata tamaa kuingia kwenye mahusiano mengine, basi hiyo ni sababu ya mahusiano yake yaliyopita, yani yale ambayo yalikuwa ni ya kipindi hiko hiko, sio yale ambayo ya nyuma, unaelewa? Kwa bila shaka KAJALA alimuumiza vya kutosha sana. Alimuumiza vya kutosha sana Harmonize, na ndio maana ameamua kuwa na maamuzi haya. Lakini katika hizi posti zake ni kama kidogo amejaribu kuingia ndani na kutujuza sababu ambazo yeye ameachana na nani, ameachana na KAJALA, japokuwa ni kwa mbali kabisa kabisa na inaelekea ameumizwa kisawasawa. Harmonize bana amefanya jambo ambalo wengine wanazungumzia kwamba inaweza ikawa tu ni teaser ama inaweza ikawa tu ni kiki ya wimbo wake ambao atautoa hivi karibuni, kwa sababu namuona Diamond ambapo hapo sasa hivi mara Zuena mara yatapita na hivi ameachia ngoma yake nyingine na ataendelea kuachia, unaelewa? Kwa hiyo bado yuko moto moto. Kwa hiyo Harmonize naye anatafuta namna ya kuingia mjini hapa ili mradi aweze kuliua jina la Diamond Platnumz ama aweze kuziua kazi za Diamond Platnumz. Kwa hiyo ndo ameamua kuanza kwa staili hii hapa ya kusema kwamba yeye ako single. Ni muda mrefu umepita tangu tuweze kusikia hizi taarifa, lakini tumekuwa tukithibitisha tu kupitia posti mbalimbali za KAJALA. KAJALA ndo aliweza kuweka wazi kila kitu kupitia peji yake, akawa anaomba watu msamaha bana, akiamini kwamba kile alichokuwa amekifanya kiliwaumiza wengi, kiliwasambaratisha na ndugu zake na nini, ni upuuzi, hahitaji kuonewa huruma wala nini wala kupewa pole, ni kwa sababu alifanya mambo ya kitoto ama mambo ya kijinga. Kwa hiyo kuanzia hapo yani kumekuwa na mafumbo mengi mengi sana akidhihirisha kwamba yuko single na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo hii ni zamu ya Harmonize kutuambia kwamba yuko single. Yuko single kwa namna gani? Kwa nini yuko single na ilikuwaje mpaka akawa single? Posti zake kwa mbali zinajieleza japo kuwa soki hivyo. Kwanza kabisa Harmonize jamani, alichokifanya ni amebadilisha. Kuna kipindi hapa mapenzi yalivyokuwa moto moto kweli kweli, yeye pamoja na KAJALA aliweka lile bango fulani vya amazing pale mjini. Bila shaka ni kama unaenda Mwananyamala sijui wapi pale, aliweka bango lenye picha yake yeye pamoja na KAJALA afu likaandikwa lovers, yani wapenzi. Ni bango ambalo lilikaa pale muda mrefu kweli kweli na akalilipia mamilioni ya pesa, unaelewa? Na watu wengi sana ilikuwa inspired, jamani, mtu unapendwa mpaka unatolewa mapesa kuwekwa pale bango, watu wakakalculate kwamba bango tu kwa siku moja ni milioni ngapi sijui. Sasa kwa siku hizo ambazo yeye Harmonize alikuwa akizisema itakuwa ni nini? Sasa kwenye ile bango pale picha ile ya Harmonize pamoja na KAJALA imetolewa, badala yake Harmonize ameenda kuweka picha yake yeye mwenyewe. Picha yake yeye amevaa kipensi juu huko ni kifua wazi, then akaandika single again. Yani single again kwa maana kwamba yupo single kwa mara nyingine tena. Sasa watu wanauliza, hii ujue inaweza ikawa ni cover hii ya album ama inaweza ikawa ni jina la ngoma ambayo anaenda kuitoa. Kwa sasa hivi ameamua kufanya kwa style ya tofauti. Kama unapoona single again na ukiangalia current situation yake unaweza ukaona kwamba anamaanisha kwamba yuko single kimahusiano. Lakini inaweza ikawa ni wimbo wa single again kwa maana kwamba atayaimba mambo yote ya kwenye mahusiano aliyokutana nayo mpaka kuwa single na vitu vingine kama hivyo, lakini ukawa ni wimbo na sio kwamba anatuelezea tu. Kwa hiyo mengi sana yamezungumzwa hapa, unaona. Sasa kuna huyu hapa Rushaynah. Rushaynah unakumbuka hapa kati alikuwa na urafiki na nani? Na Harmonize, akawa anaenda kwa Harmonize kucheza ile basket, akavaa t-shirt imeandikwa Konde Boy. Sasa hapa alipoona ile bango, alipoona story kuhusiana na bango, eti akasema kwa hiyo anajiuza, yani Harmonize. Kitendo cha kuweka pale bango bana barabarani afu useme niko single. Unajua mtu unapotangaza jimbo liko wazi, mimi unaambia watu njooni. Lakini Harmonize yeye kwake ipo tofauti, kwa sababu ukiachana na hilo bango kuna vitu ambavyo ameviandika. Kuna hii posti moja ameandika hapa kwamba wanawake wengi sana wamekuwa wakimfuata wakijaribu kufall in love na yeye, ama wamekuwa wakimshawishi kuingia tena kwenye mapenzi, kwa sababu wanajua kabisa kwamba yeye Harmonize ana ule moyo fulani hivi soft, kwa maana ya kwamba pale anapotoa basi anatoa kisawasawa.
Yani anatoa, hajali kwamba hiki nitakachokitoa kitanigharimu kiasi gani kwa upande wa kumuhendo ama kumkea mwanamke. Anakwambia can be a friend, yani kwamba when it comes to the love, yani anakuwa anatoa, anaweza kawa rafiki, anaweza kawa mume, anaweza kawa baba, anaweza kawa nini, yani hivyo, yani kila kitu atakifanya. Kwa hiyo anasema kwamba anaheshimu wale wote ambao wanamuonyesha upendo, lakini inapaswa tufahamu kwamba moyo wake ni wa baridi kweli kweli. Yaani moyo wake ni wa baridi na bila shaka hii inaweza ikawa kwake milele. Yaani kwamba yeye hatopenda milele na daima. Yaani tusahau kabisa Harmonize kuingia tena kwenye mahusiano ama kumpenda mtoto wa mtu wa kike. Yaani hiyo kitu tusahau, anakusema moyo wake umeingia ubaridi, yani ubaridi kiasi cha kwamba yani inaweza ikawa forever. Kwa hiyo anatuambia tumuombee kwamba itokee basi siku moja anaweza aweze kumkubali tena mtoto wa watu, lakini kwa sasa yuko single. Kuna hii nyingine akaandika, anakwambia anakumbuka ile siku nyingine akaunti yake ilivyosoma 000 for someone happiness. Yaani kwa maana kwamba ilifikia stage account yake ikasoma maziro ili mradi tu aweze kumfurahisha mwanamke. Yaani zile pesa zote alizipeleka kwa mwanamke. Alafu ulipofika muda wa kuachwa akaachwa kama upepo. Unaona, yani ameachwa alafu kuna mapesa mengi sana ambayo ameyatumia kwa ajili ya yule mwanamke. Kwa hiyo anakuambia I'm talking about someone you don't know. Ameweka msisitizo kwamba anaongea kuhusu mwanamke ambaye sisi hatumjui. Kwa hiyo to make sure kwamba hatuingizii jina la ex yeyote yule, kwa maana kwamba sio kila mahusiano yake sisi tunayajua. Akamalizia kwamba pale stay single, stay rich, stay sexy. Kwa hiyo akaandika hivyo kwa maana kwamba ilishafikia stage hiyo kwamba yani akaunti yake ikasoma 00, lakini bado alipokuja kuachwa aliwacha kama upepo, kwa maana kwamba mwanamke hakumbuki upendo wa mwenzake, hakumbuki ni namna gani alikuwa akijitoa, unaelewa. Kwa alipofika tu pap mtu akaachwa. Kwa hiyo akasema kwamba hahitaji aingiziwe jina la mtu yoyote, lakini watu wakaanza kuingizia maneno yao hapo kwamba oh, huyu itakuwa ni KAJALA, ila wewe umeamua tu kutuambia ili mradi usiweze kumdhalilisha kwamba KAJALA kweli alikuja hapo kwa ajili ya pesa, alipoona kwamba pengine umefulia ama ni sawa ulikuwa unamhudumia kwa kila kitu, lakini akaja akakuacha tu kwa matakwa yake yeye mwenyewe bila kujali, unaona. Ama wengine wanatafsiri kwamba ni kwa sababu ya pesa, unaona. Kwa hiyo iko hivyo jamani, anatuambia tusiingize jina la ex yoyote ile, lakini wengine wakawa wanasema huyu bila shaka ni KAJALA ndiye ambaye alikuwa anasababisha mwanaume wa watu atoe kila kitu, afu mwisho wa siku akaachwa hivyo. Kwa hiyo kuna hii nyingine ambayo alituonyesha picha ya mwanamke ambaye anampenda kweli kweli na akachora hadi tattoo yake. Yaani mwanamke ambaye amefall in love kwa Harmonize kwa kipindi hiki na kuthibitisha hilo kwamba anampenda Harmonize, amechora tattoo yenye sura ya Harmonize katika mwili wake. Harmonize akaandika hivi. Akaandika akasema, there are girls who love me dead. Unaona? It is just hard for me trusting anyone again. Yaani anakuambia kuna wanawake wananipenda mimi sana, lakini kwake yeye ni ngumu kumwamini mwanamke tena. Unaona? Akaandika Mungu wangu, niko single forever. Yani yuko single forever, sio single again tu bali forever. Anakuambia I can't take lies no more. Yani hawezi kuongopewa tena. Unaona, na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo anakuambia thank you for this my dear. Yani I can't take lies no more. Alafu akamwambia hapa thank you for this love my dear, God bless you baby girl, but hey, I am single. Kwa ndo hivyo, huyo mwanamke maskini ya Mungu amechora hadi tattoo yake, amefanya alifanyalo mradi Harmonize aweze kujua namna anampenda mpaka amechora tattoo, lakini Harmonize anakuambia no, yani ni ngumu sana yeye kumwamini mwanamke mwingine. Jamani, mtu mpaka kuwa na moyo huo, unajua kumefanyiwa kitu kibaya. Kuna hii nyingine ambayo ameposti video ama yes kwenye gari yake hapa, ambapo kwenye ile siti ya pembeni pale kwa mbele ambapo akikaa yeye pembeni yake ndo alikuwa anakaaga KAJALA, ameweka mabunda ya pesa. Yani ameweka pesa. Kwa hiyo akaandika money will never leave you alone until you let them go. Unaona, a way more better than sitting with someone in your car. Ladies, I'm single again. Yani kwa maana kwamba pesa haziwezi zikakuacha wewe mwenyewe mpaka pale utakapoziruhusu kuondoka. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo, yani bora hata ukae na hizo pesa pembeni hapo ya gari lako.
Unaona, yani kwa maana kwamba zitakaa hapo milele, yani a way more better than sitting with someone, with some people in your car. Yani hii ndo njia nzuri zaidi ya kukaa, bora hata ukae na hizo pesa kuliko na mtu hapo pembeni ya gari lako. Kwa hiyo yeye sasa hivi hapo pembeni hapo alipokuwa anakaa KAJALA, ama pengine atakapokuja kukaa mwanamke, basi yeye anakuwa anaziweka pesa, kwa sababu pesa si rahisi kuondoka kama mwanamke anavyoweza kuondoka. Haya ndo mambo ambayo yamejiri na yametokea kwa Harmonize. Unafikiri ni kipi ambacho kimesababisha Harmonize aweze kusema yuko single na hatamani tena tena kuingia kwenye mahusiano mengine? Unafikiri KAJALA alimuumiza vibaya ama ni nini? Na hii imekuwa ni kama mara ya kwanza ku speak out kwamba yeye yupo single. Wengi sana tulitamani tupate tamko lake na juhudi nyingi sana zikafanywa, lakini Harmonize hakuwa akitaka kuzungumzia, japokuwa hapa hajataja sababu indeed, lakini unaweza kutu, yani unaweza tu kujiongeza wewe mwenyewe kwamba hapa kuna namna KAJALA alimuumiza sana Harmonize kuliko maelezo, mpaka Harmonize ameingia kinyongo cha kutopenda tena, yani moyo wake ni wa baridi, kwa anatuambia tumuombee. Mambo hayo. Inaweza ukawa wimbo au unaweza ikawa Harmonize yuko serious. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.